Mama naye anafanya jitihada kunitafuta kwenye vyombo vya habari, ikabidi aanze kuuliza na nini.
Okay.
Mwisho wa siku mimi nikuja kukamatwa kule, nikaamua kukabidhishwa huku, maskari huku akanileta.
Mm. Mm. Mm.
Kunileta wakaniambia huyo mtu tumempa onyo na hawezi kukufuatilia.
Mm. Mm.
Kumbe ni uongo, mimi wananiaminisha tu kwamba sasa hivi wewe hata ukitembea usitembee kwa hofu, kwa nini?
Mm. Okay.
Hawezi kukuua wewe, endelea na kazi zako, kama ni shule unataka kurudi, rudi usome.
Okay.
Nakumbuka sasa ndo nikamwambia mama, sawa, mimi nataka tena kurudi shule.
Okay.
Kwa hiyo nikarudi nikaanza kusoma, lakini kumbuka kipindi kile alivyonigonga ule mguu sasa ukawa unanisumbua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikawa inabidi naenda hospitalini, bado naendeleza na matibabu hivyo hivyo.
Okay.
Naenda na hivyo hivyo naendelea. Mwisho wa siku imekuja sasa kutokea kwa yeye akaona kwamba mbinu alizotumia sasa kuniua ni ngumu.
Mm. Mm. Okay.
Akaamua kubadilisha system.
Okay.
Na hiyo kubadilisha system kwa hivi sasa nilivyokuwa hivi ndo nimetafuta nikajuaga kwamba kwa ile shimo la dhahabu halitoi dhahabu.
Okay. Mm. Shimo ambalo ni ulikuwa ni mgodi wa mzee.
Shimo la dhahabu lile la mzee halitoi.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kilichotendeka pale ni kwamba yeye alipokuwa akienda anaambiwa kwamba hili shimo ili litoe lazima damu ifanye nini?
Okay.
Imwagike hapo, na hakuna damu nyingine zaidi ya nani?
Okay, okay.
Ya mwanae.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa akaona mbinu ya kumshika huyu kumuondoa ni ngumu. Kwa akaamua sasa waanze kunitengenezea mazingira kwanza ya kunizima zile ndoto zangu nizisifikie.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo akaja kwenye system ya upande wa elimu.
Yeah.
Nikashangaa macho tu yenyewe akanafanya nini? Yananisumbua.
Okay.
Kamwambia mzazi, mzazi akasema basi hiyo ni kitu cha kawaida, naenda hospitalini narudi ni hivyo hivyo.
Yeah.
Matokeo yake form 4 ya kwanza nikamaliza, nikapata 0.
Mm. Okay.
Nilipopata 0 nikamwambia mama hapana, kwa sababu kile kitu ambacho mimi natamani nikifikie siwezi kukifikia.
Mm. Mm.
Nikabidi nimwambie naomba nirudie tena shule.
Okay.
Karudia, yametoka tena nikafeli.
Mm. Mm.
Mama watu wakamshauri, wakamwambia usikubali, hebu tafuta na njia nyingine za kumsaidia.
Yeah. Okay. Uh-huh.
Mwisho wa siku mama yeye naye akajikuta natoka sasa nenda nje.
Yeah.
Kwenda kule akaambiwa mbona huyu daftari lilichukuliwa na aliyechukua hilo daftari ni wale wale rafiki zake na baba yake ndo analo.
Okay. Mm.
Sasa mama kwa sababu ni mtu ambaye ameshika dini hakulitilia maanani.
Yeah.
Akaona ni kitu ambacho hakiwezekani, akapuuzia.
Okay, okay.
Sasa ndo alikachukua jukumu la kunichukua kunipeleka shule ya boarding.
Yeah, yeah. Mm. Okay.
Hiyo shule moja inaitwa Nyansincha ni ya Kisabato.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kwa pale sasa ndo vitu vikaanza kuibuka nikiwa pale sasa.
Ukiwa hapo. Okay.
Kwa sababu nakumbuka ile nimeanza tu pap,
Yeah.
nikaa nasikia ikifika mida ya saa 12 nasikia moto kama unawaka tumboni.
Mm. Okay.
Yaani kama jinsi moto unavyounguza.
Mm, mm, mm.
Sasa wakati ile ya kwanza kuhangaika nalia, uzuri pale shuleni tulikuwa na dispensary mle mle ndani ya shule.
Mm. Mm. Mm.
Wanaenda wakanipima, wananipa dawa na meza, wananiambia labda ni vyakula, lakini mimi nikanafa nini na wakatalia, naambia mimi sio chakula.
Mm. Mm.
Wakaniambia sasa wewe unajua kinachokusumbua? Nikamwambia hamna, lakini mimi nahisi kama kuna shida mahali.
Mm.
Sasa wakati wa kuongea nao, kwa sababu ni shule ya dini, nikaa naombewa na nini naendelea.
Yeah. Mm.
Nakumbuka kuna siku
Yeah.
tukiwa shuleni tumemaliza ile saa 4 kusoma ile usiku.
Okay. Mm.
Mimi sasa wakati wenzangu wanaanza kukimbizwa wanaondoka waende kwa wakapumzike, mimi nikawa mzito kukaa. Rafiki yangu akaniambia vipi?
Eh, eh.
Nikamwambia hamna, mimi ninavyojihisi ni nini? Ni tofauti.
Okay.
Akaniambia kwani kuna nini?
Yeah.
Nikamwambia hamna, we subiria kidogo.
Mm.
Wakati nimemstopisha, mimi naangalia nje, nilichokiona namwambia yeye sasa atazame.
Mm. Yeah.
Yeye akaniambia haoni.
Okay.
Nikamlazimisha, akaniambia mimi sioni.
Ndio.
Walivyotoka nje wakahamia ndani.
Mm.
Nikamwambia unaona? Akaniambia mimi sioni. Sasa yeye kilichomshtua, wale watu walikuwa na ruka ruka, yani wanapishana, walikuwa ni wawili.
Mm. Yeah.
Mmoja anatoka huko anaenda hivi, mmoja anatoka huko anaenda hivi.
Ambao wewe unawaona.
Mimi nawaona kwa macho yangu.
Wakiwa na muonekano gani?
Yani wamejifunga vile vitambaa vyeusi nusu, alafu usoni wamepaka kama majivu kama unga, lakini wanacheza kwa kupishana kinyume nyume.
Mm. Okay. Okay. Okay.
Mimi nilipomwambia rafiki yangu akasema haoni.
Mm.
Bahati nzuri mmoja aligonga dawati likawa limedondoka.
Mm.
Ule mshtuko wa dawati kudondoka ndo akashtuka, ikamtia na yeye hofu.
Okay.
Mm.
Nikamwambia wewe kabisa uone wakati watu walikuwa wanapishana, akaniambia hamna, tuondoke.
Mm.
Kwa sababu tumebaki wenyewe huku, labda ni uoga, hebu tuondoke.
Okay.
Sasa wakati wa kuondoka huo huo usiku ndo hali kafanya nini?
Mm. Mm.
Ikanizidia ile hali ya tumbo.
Okay.
Nasikia moto unachoma, ghafla nikashangaa mtu tu ile ananikaba shingo.
Mm. Kwa kuhisi au kwa kumuona?
Sasa mimi nikaa naona kabisa.
Eh.
Naona hii sio kwa hadisia. Yaani nikaa naona kabisa mtu amenishika, lakini kwa watu waliokuwepo pembeni wananiambia kwamba ni mimi mwenyewe nilikuwa najikaba kwa mikono yangu.
Eh. Ah, yani wewe mikono yako uliweka hivi.
Ehe, mimi nikaa nimeweka. Sasa wewe pembeni wananiambia hivyo kwamba bana, wewe mbona ulikuwa unajinyonga mwenyewe?
Watu walio pembeni. Mm. Eh.
Wewe tunatoa mikono yako, mikono yako imegangamala. Na mimi pale ile mikono naona kabisa mimi nashindana na huyo mtu.
Okay.
Yaani mimi naweka ile mikono kwa ajili ya kumtoa yule mtu.
Eh.
Ila wao wanaona mimi najinyiga.
Unajikaba.
Kwa hiyo harakati ile ya pale ngangana ngangana nikawa nimepoteza fahamu.
Huyo mtu ambaye alikuwa anakukaba alikuwa ni na muonekano upi?
Unaona? Yeye alikuwa ni mwanaume, alafu kiwiliwili akionekana, anaanza kuonekana huku kwenda juu.
Mhm. Mm. Eh.
Ameninasia kabisa hivi kitandani.
Okay.
Sasa ile wakati ya kupambana naye, wao wakaniambia wewe ulikuwa unajinyiga mwenyewe.
Ah, wa pembeni wenzio.
Umeona?
Ehe.
Sasa harakati na nang'ang'ana kwa ajili ya kutaka kumuondoa, mwisho wa siku nikawa nimepoteza fahamu.
Eh. Mm. Eh, eh. Okay.
Na kupoteza, bahati nzuri wakaniacha, wakawa wamenitundikia drip ya maji.
Eh. Eh. Okay.
Kaniacha kwa muda mchache hivi.
Mm, mm, mm.
Nimekaa.
Mm.
Baadaye nimekuja kupata fahamu, ndo wakaanza kuniambia kwani una shida gani?
Eh.
Mimi ndo nikabidi nikae sasa na mchungaji wa shule na daktari wa pale shuleni na mwalimu mkuu, nikaanza kuwaambia nachokiona na kinachotendeka.
Mm. Mm. Okay.
Wakaniambia lakini inaweza ikawa labda tu mazingira hujayazoea labda yamkini na vitu kama hivyo.
Mm, mm.
Kwa hiyo jitahidi utakaa sawa na usiwe unapenda kukaa peke yako. Lakini mimi nikawakatalia nikawaambia hamna, mimi ninachokiona nakiona kweli.
Okay, okay. Mm. Ehe, ni kitu halisi.
Umeona? Ni halisi. Sasa wakawa wananibishia kata kata.
Eh. Mm.
Basi siku hiyo tena nimo darasani mida ya saa 6, jua likiwa limewaka kali ile saa 6.
Mhm. Mm, mm.
Nikashangaa wamenitokea.
Mm.
Sasa hapo walikuja saba.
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 Ehe, ni wakina nani?
Walikuja wamechanganyikana.
Mm.
Mtu mzima kama mbibi fulani hivi anaelekea kwenye makamu, alikuwa mmoja na mbabu mmoja, na hao wengine walikuwa ni vijana na hivyo.
Okay.
Lakini sema sasa sura ile kuwatambua ikawa ni ngumu kwa sababu si wamejipaka.
Na kwa hakuna hata mmoja uliyemtambua.
Hapo sikumjua hata mmoja kwa hapo walipokuja.
Okay. Mm.
Walipokuja wao hawakunishika.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wamesimama mbali. Sasa mimi nilichokuwa nakishuhudia kwa macho yangu, nikaa naona kama darasani hakuna mtu.
Okay. Yeah. Mm. Mm.
Umeelewa? Niko peke yangu.
Okay. Mhm.
Alafu wao wako mbali lakini wanafanya hivi mikono.
Mm.
Yaani wanavyozungusha mikono hawanishiki.
Mm.
Mimi ndo naanza kufanya nini mikono yangu shingoni.
Okay. Okay.
Kwa nikajikuta naanza. Sasa wao wanafunzi nao wanaanza kunitoa kelele, ila mimi nazungusha.
Mm.
Mwisho wa siku nikadondoka nikapoteza fahamu.
Mm.
Kwa nilikuja kupata fahamu ninavyokumbuka.
Mm.
Nimesafirishwa nimeletwa Lugalo.
Lugalo.
Lugalo nakumbuka.
Okay.
Waliniambia ni baada ya siku 2 nimeletwa Lugalo.
Mm.
Na nilivyozinduka Lugalo nilikuwa nimefungwa mikanda ile ya jeshi ile.
Okay. Yeah, yeah, yeah.
Wamenifunga mikanda kabisa, wamenibana kwenye kitanda.
Okay.
Sasa mimi kwa jinsi nilivyopata fahamu namuuliza wa pembeni. Wa pembeni ananiambia yani wewe ulikuwa unahangaika.
Mm. Mm.
Umeletwa hapo unahangaika sana, unarukaruka. Ndio maana umefungwa nini?
Mikanda.
Mikanda.
Mm, mm.
Kweli nikawa nasikia maumivu sana kwenye mwili.
Mm.
Unaona?
Mm.
Baadaye ndo wanajeshi wakawa wamekuja wakaanza kuniuliza shida ni nini?
Mm, mm. Yeah.
Mimi nikawaambia, lakini na wenyewe wakufanya nini?
Mm.
Hawakuamini.
Okay.
Wakaniambia basi utakaa sawa.
Mm, mm.
Sasa ikaenda mwisho wa siku akaniambia itabidi uende kwenye nini? Kwenye vipimo.
Okay.
Kwa hiyo kuna vipimo vingine pale Lugalo havipo.
Mm.
Kile cha mwili mzima, CT scan.
Okay. Okay.
Wakaniambia inabidi tukufanyie kipimo cha mwili mzima ili tujue shida iko sehemu gani, kwa sababu ulikuwa unahangaika, watu wamekukamata sana.
Yeah. Okay, okay.
Kwa hiyo nikasafirishwa nikapelekwa tena Muhimbili ya mjini.
Mm, mm.
Kwenda kule nikafanyiwa kile kipimo mara ya kwanza, CD katoka, walivyosoma wakasema hamna shida yoyote.
Okay.
Wakanipiga tena tarehe, nikapelekwa tena nikafanyiwa, hamna shida yoyote mara mbili.
Mm. Okay. Yoyote. Mm, mm.
Wakasema kwa sababu hiki hakijaonyesha tuanze kufanya kipimo kimoja kimoja kimoja.
Kimoja kimoja.
Ikabidi wanifanyie kipimo cha ubongo kile cha mishipa midogo midogo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kile unakuwa unabandikiwa viwaya waya vingi.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wameenda kunifanyia kile. Walivyonifanyia wakaniambia mbona huna shida yoyote?
Yeah.
Baadaye tena wakarudia tena kile kipimo kwa muda mwingine tena hakuna shida.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo nikarudishwa tena Lugalo, nikaa nimelazwa.
Mm.
Nakumbuka siku hiyo nimelazwa Lugalo, wana tabia sasa wakaanza kuja mida kama ya saa 7 wakatokea, na kutokeaji wao hawatokei, yani wanatokea pembeni mwa ukuta.
Mm. Mm. Pembeni ya ukuta. Okay.
Yani anatokea mmoja pap, hatembei kama mtu hivi, anakuwa anarukaruka.
Mm. Mm. Kama amechuchumaa fulani. Mm.
Amesimama lakini anaruka.
Okay.
Kwa hiyo wale ni desturi ya kutembea kama mtu hawatembei, wanatembea kwa kurukaruka.
Yeah. Okay.
Yeye ameruka ameruka amempisha mwenzake, naye akatokea tena pale pap, akaruka akaruka akaenda pembeni, akatokea mwingine pap. Kwa hiyo akaruka akasogea hadi kwenye kitanda cha kwangu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hicho kifanya, kwa sababu pale nimefungwa mikanda hospitalini, wakaanza kuninyonga.
Hospitali hapo. Mhm. Mm.
Kuninyonga ile wakati mimi nahangaika kupiga mayowe, wanajeshi wakawa wamefika. Kufika ile wana mimi wanahangaika na mikono. Yaani mimi mikono nimeshatoa tayari kwenye zile nini? Kwenye ile mikanda.
Mm. Okay.
Nimeanza kujinyonga shingo.
Mm.
Wanajeshi wanang'ang'ana, wananishikilia, wananirudisha, wananifunga mikanda.
Mm.
Sasa mimi nawaambia kuwa mimi naumia.
Mm.
Ila wao wanahisi kama vile labda mimi ni ugonjwa umefanya nini?
Umepanda.
Umepanda.
Mm.
Kwa hiyo kifanya, wakawa wanachukua sindano za usingizi.
Mm.
Wananichoma.
Okay.
Wakinichoma ile sindano mimi nafanya nini?
Mm.
Napotea, na wale wananiacha wanaondoka. Kwa hiyo sasa hicho wakaona kama vile ni mtu ambaye yani niishi kwa sindano.
Unaondoka. Okay.
Kwa hiyo nikaa nachomwa sindano.
Mm.
Mwisho wa siku sasa ikaenda ikapelekea wakawa wananigeuza hadi shingo hili tunageuka huko.
Nani?
Yaani wao sasa.
Wale wachawi.
Lengo lao wani waninyonge.
Mm.
Kwa hiyo wakana nigeuza kichwa kinageuka nyuma.
Kwa kukushika ila wanafanyaje?
Hawanishiki, hawagusi. Yaani wao wanakaa mbali.
Mm.
Ni mikono tu wanafanya hivi, kichwa kinaenda.
Eh. Mm.
Najitahidi kurudisha kinashindikana.
Okay.
Sasa najitahidi kuita watu, naita wapi?
Mm.
Wakija mimi sasa nikajikuta naanza kukariri yale maisha ya kwamba nichome sindano ya nini?
Mm.
Ya usingizi.
Okay.
Sababu nahisi ndo pona pona yangu.
Okay.
Namwambia kabisa nichome sindano ya usingizi. Wananiambia kwa nini unaiomba hiyo sindano na wakati ni mbaya?
Eh.
Mimi nawaambia tu nichomeni.
Mm. Eh.
Basi wanang'ang'ana wananishika kichwa, lakini kichwa kinaenda.
Okay.
Wakinichoma nikilala, ile hali nafanya nini?
Mm.
Wananiacha.
Okay.
Kwa hiyo nimeteseka, mwisho wa siku wakaona sasa hiyo issue imeshindikana.
Mm. Mm. Mm.
Nikaja nikapigwa miguu, nikaparalyze miguu, yani sikanyagi si chochote.
Mm. Miguu. Okay. Mm.
Yani walikuwa wananibinya na prize kwenye kucha.
Okay.
Sisikii chochote.
Okay, okay.
Kabidi sasa nianze kutembea nini? Baskeli. Nimekaa Lugalo mwaka mzima, mwaka mmoja kama na miezi 6.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo natolewa Lugalo napelekwa Moi kwenye matibabu ya nani, ya mazoezi.
Yeah. Yeah, yeah.
Naenda kufanyiwa mazoezi kwenye uti wa mgongo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikaa nafanyiwa hivyo na miguuni, lakini sitembei.
Mm. Mm.
Lakini mimi nikaa nawaambia kitu nyewe mnachohangaika nacho, mimi mbona na kama vile naona sicho.
Uh-huh.
Kaniuliza kwa nini? Mimi watu wanaonitesa mbona wanatokea kabisa na waona na wanachokifanya nakiona, hamna, wewe utakuwa ni ugonjwa umepanda, ndio maana wewe hauwezi ukajua.
Eh. Mm. Okay, okay. Okay.
Nikamwambia kweli. Sasa wakati nateseka hii miguu, sasa walikuja sasa wakamuingia ndugu yangu.
Mm. Mm.
Yaani kimvuli kinatoka kinamuingia ndugu ambaye alikuwa akinipenda, ambaye ni kaka yangu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo walimuingia.
Uh-huh.
Sasa yeye alichokifanya, kwa sababu ni ndugu anajulikana, akachukua kamba.
Mm. Mm.
Nakumbuka siku alichukua kamba, ndugu kabisa.
Ndugu huyo. Okay.
Akaja akaizungusha kwenye shingo.
Mm.
Mimi naanza kuwaita waje, nang'ana kuita ita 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 watu ita, napiga kelele.
Mm. Mm.
Yeye amesha kazi ile kamba, anafanya nini?
Mm.
Anainyonga.
Mm.
Mwisho wa siku wale wanakuja pale wanamshika yeye, wanamuondoa.
Mm.
Yule mtu anamuondoka, ile nafsi inamuondoka. Anaanza tena kunishangaa. Ndo hapo yeye mwenyewe akafanya nini?
Mm.
Akasema mimi tena sitaki kukaa karibu na nani?
Yeah.
Na Sunday, mimi nataka nende mbali kabisa. Hii hali sije katunitokea tena.
Okay, okay.
Kwa hiyo akawa ameondoka.
Mm.
Lakini pale hospitalini nilikaa kama mwaka.
Mm.
Mwisho wa siku nilikuja tena hali yangu ikarudi.
Mm. Yeah.
Nikawa sawa.
Okay.
Nilivyokuwa sawa akaniambia basi haina shida, hapo natakiwa ufanye nini?
Mm.
Urudi nyumbani, kwa sababu ukiendelea kukaa hapa utakuja kupata magonjwa mengine.
Okay.
Nilivyopewa ruksa ya kurudi nyumbani, sikio nimerudi nyumbani sasa.
Mm. Yeah.
Ndo naingia kulala.
Yeah. Mm.
Nilivyokuja kujikuta nimeshachukuliwa, nimepelekwa wapi?
Yeah.
Kule sasa Gambushi.
Wapi? Gambush. Okay.
Sasa kule
Kumbukumbu za wakati unachukuliwa hazipo.
yani hakuna, nililala ile kuagana kabisa, haya usiku mwema, nililala.
Hukumbuki. Yeah. Mm.
Sasa wakati wa kulala kwangu mimi nilikuja kushtuka sasa, nipo kule kule ndo nakutana na sura ngeni, umeelewa?
Yeah. Mm. Okay, okay. Mhm. Mm.
Kwa hiyo nilikuta kwanza ni watu wengi, afu ni mchanganyiko, ni mchanganyiko sana.
Aha.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanawaongoza na kuna watu wengine ambao yani mpo na viongozi wapo pia, na chakula kama kawaida tu kinafanywa mule na majukumu yanaendelea, shughuli zote zinaendelea mule.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yanateuliwa makundi.
Mm.
Kwa mfano nyie mtaenda kutuletea kama ni damu mnapelekwa, nyie mtaenda kufanya hivi mtapelekwa, nyie mtaenda kwenye mashamba. Sana sana mashamba ya mpunga walikuwa wakipalilia sana.
Mm.
Kwa mimi kwa sababu nilikuwa ni mgeni, sikutolewa mapema mapema.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikawa mule, nikahangaika nateseka mule nang'ang'ana. Sasa huku yani mwili unaonekana nimezimia.
Mm. Wapi?
Kwa maelezo ya mama mimi walivyokuwa wakiniambia, nimezimia na nitingisha sitingishiki.
Okay. Yeah.
Wakachukua jukumu la kunibeba wakanipeleka kule tena, wakanirudisha Lugalo, wakanipeleka hii ya huku Kibamba, hii iliyoko Kibamba hii Muhimbili ya huku.
Yeah. Okay, okay.
Walionipeleka, lakini mama yeye akasema mimi mwanangu ni nini? Ni mzima.
Uh-huh.
Ana kawaida ya kufanya nini? Ya kuzimia. Anaweza kazimia hata siku mbili tatu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nyie naombeni tu mumwache huyo, mimi mwanangu ni mzima.
Okay.
Sasa kule mimi nipo nahangaika nateseka.
Mm. Mm.
Sasa harakati za kule kupambana, tunafanya shughuli mule natumikishwa, lakini mwisho wa siku mamangu alikuwa ni mtu sana wa kulia.
Ah, wa kulia.
Mama
Sawa. Katika maisha ya kule Gambush, yaani tunataka tupate experience ya kule. Maisha yalikuwaje? Mazingira ni vitu gani ulikuwa unafanya? Lakini unazungumza unasema ulikuwa unateseka. Ni mateso gani pia? Yaani vitu vya namna hiyo.
yani kwa maisha ya mule,
Mm.
yani kwanza kwanza hata mazingira yenyewe ya kulala yalikuwa sio rafiki.
Okay.
Alafu ni kitu ambacho tulikuwa tukipewa, tulifungwa tu vitambaa vyepesi.
Mm.
Hivi vitambaa vyepesi hivi ambavyo ni sanda ndio mnafungwa.
Yeah. Mhm. Unafungwa sehemu gani?
Unafungwa tu katia, kama ni mwanaume unafungwa huku basi, mwanamke unafungwa huku na huku.
Okay. Okay.
Kwa hiyo shughuli kubwa pale sana ni kilimo. Mimi nakumbuka nilivyoanza kuzoea, nilianza kwenda kupalilia mpunga sana.
Mm. Mm. Mm.
Palilia sana mpunga kwenye mashamba ya watu.
Yeah.
Unaona?
Mhm.
Mwisho wa siku tukaanza kupelekwa kwenye ruti za nani za nchi, tunapelekwa.
Mm. Mm.
Na sehemu nyingine ambayo mimi nakumbuka ambayo nilipelekwa, japo kutaja jina sio zuri,
Mm. Mm.
kuna makanisa fulani ambayo mimi kweli kabisa nilishawahi kupelekwa kabisa, najijua kabisa kule mimi sipo tena.
Yeah.
Lakini unapelekwa na unavaa, sio nikwambieje ili mnielewe.
Mm. Hivyo hivyo tuelezee.
Yaani nilipelekwa mimi mpaka leo hii nilirudi mpaka ile kanisa nikaa naenda kuliangalia.
Yeah.
Yaani naliangalia kama ni kweli ni lenyewe au sio.
Okay.
Kwa hiyo nilipelekwa, kuna moja ambalo kwa majina tu linajulikana, lakini Kenya ndo makao makuu ilipo.
Mm. Mm. Okay.
Hilo kanisa hilo ni Living Water.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tulipelekwa pale kwa ajili ya kuaminishwa kwamba sisi ni wachungaji,
Mm. Mm.
tumekuja kwa ajili ya kusaidia watu na kuponyesha watu.
Yeah. Yeah.
Na ilikuwa ni kanisa ambalo siku hiyo ilikuwa ni changizo, harambee wanaita.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi napelekwa pale, nimevalishwa vizuri, lakini mimi najiona kama vile mbona kama hii kitu ni cha uongo, hao hawezi wakahisi jambo lolote, yani na ile kwa hofu ile, hawezi wakahisi jambo lolote hawa.
Mm. Okay, okay. Mm.
Kumbe tunatumia pale kuja pale kwa ajili ya kuingizia watu nini?
Yeah.
Kipato.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikizungumza au wao wakiniona kwa sababu nimekaa pale mbele, ndio nini anayefanya nini?
Mm. Yeah.
Inaingia hela.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tunasafirishwa hivyo, napelekwa mwisho wa siku yani pale walifanya nikaa naonekana.
Sasa pale mlienda kimwili. Yaani mlienda na mnaonekana kabisa hivi. Okay.
Naonekana.
Mm.
Lakini ile akili ya kusema kwamba najitambua nimuulize fulani mimi nataka kwenda nyumbani na nini, ndio wazo lifanya nini?
Alipo.
Halipo.
Mm.
Ila wewe unaishi kwa amri yao kwamba yakitokea kikwambia kitu fulani lazima utafanya nini?
Okay. Mm.
Utafanya.
Okay.
Sasa imeenda pale, tumefanya hizo kazi, mwisho wa siku nikaja tena nikachukuliwa nikapelekwa, kuna moja liko hapa Dar es Salaam ni kubwa.
Mm. Yeah.
Lipo tu hapa, ile sitaki kulitaja.
Okay.
Ile ambapo mimi nilipelekwa ni sehemu moja inaitwa Kariakoo pale, kinaitwa Kidongo Chekundu.
Mm.
Kuna kanisa liko pale ni kubwa sana, ambapo hata leo hii mimi waga nikipita naenda naliangalia napita zangu.
Mm. Mm. Okay.
Kanisa moja kubwa tu. Na mle ukiingia kuna vitambaa wanatoa viutepe, vitambaa vyekundu, cheupe, cheusi, unafungwa kwenye mkono.
Yeah. Mm. Mm.
Ukimaliza kuna pete zao ambazo wanatoa, hivyo vitu vyote vinatengenezwa kule kule.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo na mle hapo tulifika tukawa tunafanya hizo hizo kazi.
Mm.
Mwisho wa siku mimi nikaja kuambiwa wewe, yani mimi naambiwa sasa kwamba wewe unajua kwamba kuwepo hapa kwako wewe umejitakia mwenyewe.
Mhm. Mm. Nani anakwambia?
Kuna mtu mle kama kiongozi fulani akaniambia kuwepo humu wewe umejitakia mwenyewe na hautakuja kutoka katika ulimwengu huu uliopo.
Yeah. Mm.
Hakuna mtu anayeletwa hapa alafu akafanya nini?
Mm.
Akarudi.
Ah, okay.
Kwa hiyo kule kilichobaki tu watakuzika, ila wewe utakuwa huku, utaendelea na kazi zetu huku, utatumikishwa huku, maisha yako yatakuwa, kwa sababu wewe hutaki kukubaliana na hali halisi iliyopo, unataka kubishana na watu ambao ni wakubwa.
Mm. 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 Okay.
Sasa ndo hapo akili inaanza kunijia.
Okay. Mm.
Sasa mimi nikajikuta naanza kumwambia kivipi, mbona mimi sielewi na kosa langu mimi silijui.
Yeah. Ndio.
Wakaniambia wewe unajua.
Mm.
Kwanza wewe ulipo hapo ulipo, sema tu ni kwamba baba yako alitokea sana kufanya nini?
Mm.
Kukupenda. Kwa hiyo hata ile damu ya baba yako bado iko pamoja na wewe, ndio maana unaona wewe unachelewa sana kufanya nini?
Mm. Mm.
Kuondoka duniani.
Okay.
Kwa hiyo sasa na mimi nikaa nimejikatia tamaa.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukisema utafute njia kutoka nje hakuna.
Yeah.
Yaani pako ni kama tambarare, ni chini. Yaani juu shughuli za kibinadamu zinaendelea, lakini chini ndo watu wanaishi.
Mm.
Lakini ili upate njia kutoka juu ni haipo kabisa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tukawa tunaendelea humo, saa nyingine mnachukulia tu mnajikuta mko sehemu fulani. Kazi hivyo zinaendelea.
Mm. Mm.
Lakini namshukuru Mungu ilikuja kutokea tu, naweza nikasema tu ni mapenzi ya mama.
Mm.
Ndio maana mimi mamangu hata kesho simuachi.
Mm.
Nikuja kushangaa tu niko barabarani.
Mm.
Barabarani watu wananiokota.
Mm.
Ile kuniokota wanaorganize sasa kunipeleka hospitalini, kwa sababu wananiokotea barabarani kwamba nimedondoka, nimekutwa nimezimia.
Wapi? Mm. Okay. Mm. Mm.
Sasa wakati wao kuniokota wanipeleke hospitalini, wakiwa wamenipakia kwenye bajaji, ile wamefika hospitalini wameshuka, wanaenda kuongea uongozi wa pale hospitalini vizuri, wanakuja wananikuta mimi sipo kwenye nini?
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwenye bajaji.
Yeah.
Umeelewa?
Mm.
Wanakuta mimi sipo.
Okay.
Mwisho wa siku nikaja kujikuta
Mm.
Rwanda. Rwanda ushaifika, lakini kwa mtu ambaye alishawahi kufika Rwanda atakuwa anapajua vizuri.
Hapana. Mm.
Nilikuja kujikuta niko pembezoni mwa Kigali, yani stendi ya Kigali ina milango miwili huku na huku.
Mm. Yeah.
Yani mlango unaoingilia magari ni hivi, alafu yanapotokea ni kwa chini yake hivi.
Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta niko pembeni, kuna pikipiki zimepaki, mimi niko pembeni.
Okay.
Pale pale maaskari wakanisonga.
Mm.
Walivyonisonga pale wananiongelesha, yani mimi sielewi kama akili bado imelala, kabidi wanishikilie.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nikatafuta, wewe kwanza umejikuta huko hapa kwenye mazingira ambayo sio, alafu hauna hata chochote cha kukutambulisha wewe ni wa wapi.
Mm.
Yaani mimi siongei, wao wanaongea tu, ila mimi siwajibu.
Okay.
Mwisho wa siku wakabidi waniweke, wakatafuta mtu ambaye ni wanamuita sijui ni saikolojia, ambaye anaweza kukaa vizuri kuongea na mtu.
Mm. Mm.
Kabidi aje akae na mimi kwenye chumba tu hivi.
Okay.
Kaanza kuniuliza maswali, ananifanyia hivi, mimi naanza kumuelezea.
Mm.
Na yeye akasema, je, unaweza ukawa na kumbukumbu yoyote labda ya wazazi na nini au ndugu?
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikamwambia. Ndo ndugu zangu wakuja kupigiwa simu kule, sasa mimi natolewa kule nasafirishwa kwa njia ya wale maskari naletwa huku.
Mm. Mm. Okay.
Nilivyoletwa huku ndo mama ananishangaa tena kwa mara nyingine.
Mm.
Lakini kwa sababu mama yeye, najua mzazi hata kama mtoto aweje hawezi akamuogopa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mzazi yeye alinikaa na mimi, lakini baadhi ya ndugu zangu na watu wengine walifanya nini?
Mm.
Walikuwa wananiogopa, hata marafiki zangu.
Mm.
Ilifika hatua wakawa wanafanya nini? Wananitenga.
Kwa nini walikuwa wanakuogopa?
Unaona? Walikuwa wananiogopa kwa sababu unajua sio kitu kidogo kama mtu kuazimia siku mbili.
Mm.
Yaani hasiamki. Alafu nakuja kuambiwa nilizimia huku, nimekuja kuonekana sehemu fulani.
Mm. Na huku mtu mwili ushaondoka.
Unaona? Huku mwili na wenyewe umeondoka.
Yaani huku taarifa zangu zinapatikana kwamba niko sehemu fulani, huku tena wanakuja kwa hakika wanashangaa hayupo. Wanasema mbona alikuwa hapa tu kalala huyu, kapitia wapi?
Okay.
Hakuna. Kwa hiyo hicho ndio ilisababisha nini mpaka nikashindwa kuwa na marafiki.
Mm.
Wakawa wananiogopa. Unaona?
Mm.
Sasa imeenda mwisho wa siku
Mm. Yeah.
nikafikiria mimi mwenyewe, nikaa namshauri na mama.
Yeah.
Sasa wakati naanza kuorganize na mama, namuomba hata pia ushauri anisaidie. Mama ananiambia hapa cha kukusaidia mimi sina, cha msingi tutafute nini?
Yeah. Yeah.
Wachungaji.
Okay.
Kwa hiyo mama akaa anahangaika sana mpaka alienda kwa mzee mmoja. Huyu mzee kwa Mwaiposa nilifika, kwa Gwajima niliendaga, nakumbuka nilikuwa napelekwa na nilikuwa napata bahati ya kukutana nao kabisa, tunakaa mezani hivyo, wananiangalia usoni, wakawa wananiombea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikajikuta sana najiwekeza sana kwenye maombi na nini. Lakini sasa sema sasa ile kwenye maombi ikawa bado tena haileti nini maana.
Mm. Mm. Okay.
Sababu nikienda kuombewa vitu vile haviishi.
Yeah.
Sasa watu wakaanza kumshauri, wakamwambia cha kukusaidia utakuja kumpoteza nani huyu mtoto, cha kukusaidia nenda njia zingine tofauti na hizi, changanya.
Yeah. Yeah. Mm. Okay, okay.
Kwa hiyo nenda hata sehemu zingine utafute.
Yeah.
Kwa hiyo mama ikabidi sasa na yeye aanze kuchukua yale mawazo ya watu.
Mm.
Ikabidi atoke kwenda kwa waganga, akienda kwa huyu yeye anamwambia hivi, akienda kwa huyu anamwambia hivi.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku sasa akaja akaambiwa kwamba mbona watu wanaomsumbua ni watu 7, na hao hawamsumbui kwa sababu eti labda mtoto wako ana nini.
Mm.
Hapana, wanamsumbua kwa sababu ni mtu aliyeona kwanza babake anachofanyiwa.
Mm. Okay. Okay.
Cha pili, zile mali, huyu akikaa ana ile tabia ya kufikiria zile mali, ndio kinachomsababisha.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Alafu cha tatu, damu yake inahitajika kwa sababu zile mali zilivyochukuliwa bado hazijafanya nini, hazitumiki.
Mm. Ah, okay.
Wakijaribu kuzitumia zinashindikana.
Okay.
Kwa hiyo inabidi huyu ndo damu yake kafungue pale, ndio maana unaona wanamsumbua.
Yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo mama kabidi anipeleke niwe napata hizo tiba, saa nyingine napewa hiki, nachanjiwa, naambiwa hii itakusaidia.
Mm.
Kwa hiyo nikifanyiwa, lakini yale manani yafanya nini?
Mm.
Hayaishi hayo mauzauza. Unaona?
Mauzauza yapi kwani yalikuwa yanatokea?
Kwa hiyo mauzauza yaliyokuwa yanatokea sasa ilinibidi nimwambie mama sasa haiwezi kawa hivi tunahangaika tu kuhusiana na swala la ugonjwa, na mimi ukiangalia maisha yanafanya nini?
Mm. Mm.
Yanaenda. Na mimi natamani nijue vitu hata vya kujitafutia nini?
Okay.
Riziki.
Okay, okay.
Kwa hiyo acha na mimi niwe nafanya, ndio huo nikiwa napata na hela tunatafuta njia nyingine ya kuweza kufanya nini? Ya kunisaidia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna siku nikaa nimefanya kazi, akili kanituma tu,
Mm.
kwa nini usiende ukakae ufukweni utulie?
Mm.
Sasa akili inavyonituma niende, lakini mbona naona kama wewe mawazo yananiforce sana, yaani kama kitu kinanishinikiza nenda sehemu fulani, nenda.
Yeah. Okay. Yeah.
Nikajikuta ninaenda, nikaenda pale Coco Beach.
Okay.
Nimeenda nimekaa pale, ilikuwa ni mida kama ya saa 5 mpaka ikafika saa 10, akili kanituma ondoka.
Mm. Yeah. Mm.
Nikaondoka lile eneo.
Okay.
Nilivyoenda nimekaa zangu pembeni, akili kanituma, kwa nini usinunue udi alafu ukaenda ukachoma pale, alafu ukakaa ukaanza kujifikiria vitu vile ambavyo vimetokea na nini.
Mm. Okay. Mm.
Yaani ile akili tu mimi inaniongoza ile.
Okay, okay, okay.
Nikajikuta naenda nachukua, nikaenda nikafanya pale.
Mm.
Nimekaa pale mpaka saa 3 usiku.
Yeah.
Matokeo yake kilichonitokea pale sasa, maaskari walikuja wakanikamata.
Mm. Okay.
Hilo tukio kabisa nakumbuka walivyonishika, wakaniuliza ni kwa nini unafanya hivi?
Yeah.
Wewe ni mganga? Nikasema hapana. Kwa nini unafanya? Na hili ni kosa, unajua.
Mhm.
Kwanza muda umeisha kukaa maeneo kama haya.
Mm.
Sababu nilikuwa nimeenda nimekaa kwenye yale mawe maji yanapochimba.
Okay, okay.
Walivyonishika wakanipeleka kituo cha polisi.
Mm.
Lakini nilipoingizwa kwenye kituo cha polisi, kuna mtu alikuja, mdada.
Mm. Yeah. Mhm.
Na majina yake uzuri mimi namkumbuka.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Sakina Salum.
Okay.
Alikuwa na asili kama hivi ya Kiarabu Arabu fulani hivi.
Mm.
Akawa amekuja, akaja kunilipia, kunitoa.
Mlikuwa mnajuana?
Hatukuwa tujuani.
Okay.
Yaani mwenyewe nilishangaa. Alikuja mwenye akaulizia kuna mtu mlimchukua maeneo fulani, nimekuja kumtoa.
Mm. Yeah. Okay.
Nilivyotolewa
Yeah.
baadaye mimi nikamuuliza unaitwa nani jina, akaniambia vizuri, na nilivyomuuliza unakaa wapi hakuniambia.
Yeah. Mm. Okay.
Akaniambia tu tutakuwa tunazidi kufanya nini?
Mm.
kuwasiliana wala usijali.
Okay.
Basi mimi nilivyoagana naye, mimi nikarudi zangu Mbezi, tukaachana hivyo.
Yeah.
Lakini sasa kuna siku mimi akanipigia simu ikiwa namba hata sijampa.
Okay.
Akaniambia kuna kazi Zanzibar, kama unahitaji kwenda kufanya nikuunganishie ukafanye.
Mm.
Mimi nakuona wewe ni mpambanaji sana, uende ukafanye.
Okay, okay. Mm.
Basi nikamwambia kama ni kazi nzuri ya kupata riziki sawa.
Mm. Yeah, yeah.
Akaniambia lakini hautaondoka na mimi, utaondoka mwenyewe.
Mm. Okay.
Nitakuongoza, nitakuelekeza, utafika mpaka sehemu utapokelewa.
Yeah.
Basi baada ya kama siku ngapi ukishafika tutaonana.
Okay.
Nikamwambia haina shida.
Yeah.
Kwa hiyo nikaanza safari pasipo kumwambia hata mama, ndugu yangu yoyote.
Mm. Okay.
Kafika pale kweli nikakuta kuna kijana yuko pale anaitwa Rashidi, tiketi ilikuwa imeshaandaliwa ya boti, mimi nikapewa.
Mm. Okay.
Nikaingia kwenye boti, nimekaa, nimefika hadi kule. Bahati nzuri mtu akaja akanipokea. Mtu kabisa akaja akanipokea, wewe ndo fulani sawa, maelekezo mimi nishapatiwa na mimi ndo nimekuja kukuchukua.
Ndio. Ndio. Okay.
Kapelekwa mpaka Maungwani, ndo alipokuwa hiyo nyumba ilipokuwa.
Okay.
Kana kafikia pale, baadaye akaniambia dada kidogo yeye yuko safarini, lakini sio mbaya.
Yeah.
Sehemu ya kazi ambayo utakuwa unafanyia ofisi ipo wapi?
Yeah.
Mtaa wa Amani, nitakupeleka.
Okay. Mm.
Nikamwambia haina shida.
Mm.
Kwa hiyo akanichukua hiyo, baada ya hiyo siku akanichukua akanipeleka.
Mm.
Ile kunipeleka ni ofisi tu inauza vipodozi nini vitu vingi tu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo akawa amenikabidhisha akaniambia bana, sasa hivi utakuwa unafanya wewe hapa kazi kama yule dada alivyokuambia, yeye atakuja yuko safarini.
Okay.
Nikasema haina shida.
Mm.
Sasa wakati niko kwa huyo dada, yule dada akawa ananiambia, unajua wewe ni mtu mwingine kabisa, ni wa kitofauti.
Yeah. Mm. Okay.
Afu una vitu vingi ambavyo wewe vinakusonga songa sana.
Yeah.
Vingi sana. Sasa mimi nikana muulizaje, kwanza ilikuwaje kuwaje mimi siku ile, maana mpaka leo hii mimi najiuliza sipati picha.
Mm.
Akaniambia ni haraka sana, utanijua tu.
Okay, okay.
Kwa hiyo nakumbuka ni mtu ambaye alikuwa ananipa sana alinipa perfume moja inaitwa Jasmine.
Mm.
Akaniambia Jasmine ni perfume moja ghali sana na haipatikani.
Okay.
Lakini masharti yake ni madogo, ukiamudu wewe utakuwa salama.
Mm. Okay, okay.
Kwa hiyo hakikisha ukiwa unaoga, ukitaka kulala jipulizie.